Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kumekucha katika michuano ya AFCON 2019 Egypt. Kubwa tunalolitazama katika michuano hii ni kundi C ambalo limepangwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, pamoja na timu ya Algeria, Kenya na Senegal. Kubwa ukitazama kundi hili, Stars wanaonekana kama ndo underdog kutokana na rekodi za hizi timu nyingine, kwamba Algeria na Senegal wamecheza mara nyingi na nafasi za timu ambazo zinapita moja kwa moja ni mbili. Lakini katika mpira chochote tunasema kinaweza kutokea, kwa sababu Stars wanaweza kaingia katika michuano hii kama wakaenda na wakawa kama surprise package kutokana na maandalizi yao na wachezaji ambao wako kwenye kikosi chao. Kubwa ni mechi ya kwanza, wanatakiwa Stars watazame zaidi mechi ya kwanza, wapate matokeo ambayo sare inaweza kuwasaidia, kwa sababu michuano hii ina makundi sita na kuna timu nne ambazo zitavuka kama best loser. Kwa hiyo Stars inaweza kutumia hiyo nafasi ikatafutia nafasi ya kutoka kwenye katika nafasi ya 16 bora. Zaidi ni timu ya Kenya, yani Stars wanapokwenda kucheza na Kenya ni sehemu ambayo pengine watumie uzoefu wao kucheza na hiyo timu kutafuta matokeo ya ushindi, na baada ya hapo kama watatafuta sare moja kwenye kundi lake, basi naona Stars wanapita katika hiyo michuano. Na kikubwa kwamba hawana pressure, wamecheza na Senegali. Senegali ni watu ambao wanawafahamu vizuri, na kikubwa kwamba hata mshambuliaji wao ni tishio Sadio Mane hatakuwepo kwenye mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo Stars wana nafasi ya kuwakabili wengine, na naamini hao kina Mbwana Samatta utaenda kuwapa shida kina Koulibaly katika ile safu yao ya ulinzi. Ni kitu ambacho naiona Stars inaweza kavuka katika kundi C ya 16 bora. Asante.
Ukizungumzia ushindani wa kundi C la fainali za mataifa ya Afrika, kiukweli Stars ndio timu ambayo ipo katika nafasi ngumu zaidi, kwa sababu kwanza inakutana na timu ambazo zina uzoefu wa mashindano hayo. Ukiangalia zote hizo zimekuwa zikifanya hizi, ukiangalia Senegal na Algeria zimekuwa zikifanya vizuri kwenye fainali za mataifa ya Afrika, kwa sababu katika miaka ya hivi karibuni mafanikio, yani kufeli kwao mara nyingi imekuwa ni kutolewa ama kwenye robo fainali, lakini tofauti na Stars ambayo yenyewe imeshiriki kwa mara moja tu hii na hii ikiwa ni mara yake ya pili, na hiyo mara moja yenyewe ilitolewa katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo na ukiangalia pia kwa Kenya ambayo ni Harambee Stars yenyewe, mara ya mwisho kushiriki ilikuwa ni 2004. Kwa hiyo unajaribu kuona katika kundi Tanzania ndio kama mgeni wa mashindano kwa sababu ina muda mrefu haijawahi kushiriki kwenye mashindano hayo. Lakini ukiondoa changamoto ya uzoefu, kingine ambacho kinaiweka kwenye nafasi ngumu Tanzania ni ubora mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Tanzania pamoja na kwamba imekuwa ikisifika kwa kucheza kitimu, lakini ubora mchezaji mmoja mmoja ni tofauti na wapinzani wake, hasa Senegal na Algeria, kwa sababu wenzetu wana vikosi ambavyo vina wachezaji bora wanaofanya vizuri katika klabu zao na wanaweza kuamua mchezo, tofauti na Tanzania ambayo zaidi tunakuwa tukategemea Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva ambao wanacheza katika ligi ya Ubelgiji pamoja na kule Morocco. Sasa unajua katika mashindano kama haya, pamoja na uwezo wa kitimu, kuna wakati ambapo uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja unatakiwa uamue mechi. Hapa mimi nadhani ni sehemu ambako Tanzania itakuwa na wakati mgumu kama itafika stage kama hiyo ambako inatakiwa timu labda uwezo wa timu umeshindwa, mbinu za mwalimu zimeshindwa kufanya kazi na mchezaji mmoja mmoja anatakiwa amue mechi. Tumejaribu kuona mechi katika mechi mbalimbali ambazo Tanzania imecheza, nguvu kubwa imekuwa ikimtegemea Mbwana Samatta, na pindi ambako Samatta anakuwa yupo katika form, Msuva anapokuwa yupo katika form, timu inakuwa iko chini na mara nyingi inakuwa inashindwa kupata matokeo. Lakini jambo la msingi na la muhimu kuweza kuhimili ushindano namna hii ni wachezaji kuwa na nidhamu ya kimbinu na kufuata kile ambacho mwalimu amewaelekeza katika dakika zote 90 za mchezo. Safu yetu ya ulinzi inatakiwa kutokuwa makini na kutofanya makosa ambayo yanaweza akatugharimu, lakini kwa upande wa washambuliaji, nafasi yote ambayo timu itapata katika mashindano inatakiwa itumike, kwa sababu unapocheza katika mashindano yenye hadhi na daraja la juu kama haya, huwezi ukapata nafasi kila mara. Kwa hiyo nafasi chache unazozipata unatakiwa uzitumie vizuri, na nafasi ambazo wapinzani wanazipata wanatakiwa kujipanga kwa namna bora ya kuweza kuwadhibiti wasiweze kukuadhibu.
Subscribe MCL Digital.